Ni waombe tu wale ambao tutafundishwa tuwe makini. Ni waombe wasimamizi Dr. Nofal, wale wote wanaotoka Zanzibar na wanaotoka Tanzania bara kuja kufundishwa hii wawe makini, na yoyote ambaye atakuwa hayuko serious tupe taarifa zake, na sisi serikali tutajua hatua gani ya kuchukua. Haiwezekani, haiwezekani kama wenzetu wamesafiri kutoka Oman kuja kufanya kazi hii alafu sisi tukadharau. Wao wako very serious na serikali we are very serious na we are very committed for this. Jambo hili ni jambo kubwa. Mifano hai imeiona pale. Dr. Miji pale, Dr. Amur ametoa mifano, waziri ametoa mifano, Dr. Nofal hajatoa mifano, lakini ukimsimamisha Dr. Nofal, ukimsimamisha Dr. Zuhura, ukimsimamisha Dr. Slim, ukimsimamisha Dr. Marijani, wote wana mifano, wanaweza kutoa mifano hadi kesho haishi. Situation ipo. Tuna challenge kubwa na tuna shida kubwa ya jambo hili. Kwa hiyo we must be very serious na tuwe very committed katika jambo hili. Na ndio maana serikali katika level ya juu tumeamua kuja kushirikiana nanyi katika jambo hili. Mimi ningesema tu waziri, endelea. Si mngeendelea tu, lakini nimeamua kukata ratiba nyingine kuja hapa. Na huu ndio utaratibu wangu kwamba lazima tuwe serious. Na mwingine atakuaga sema kabisa hapa hakuna ruhusa ya mtu yoyote kutoka sio soko na mjini, hata nje ya hoteli hapa, mpaka tumalize haya mafunzo. Tunaelewana vizuri jamani? Nasema hii kwa sababu ya umuhimu, kuna kitu tunakihitaji. Wataalamu hawa tukasema leo tunaomba mtaalamu tumlipe aje kutufundisha, hatutaweza. Tukisema tutafute mtaalamu tumtoe Italy, tumtoe Oman, tumtoe nani Uturuki aje atufundishe hapa, gharama ya kumlipa sisi ni kubwa, hatuta afford. Wameamua kuja kutusaidia, lazima tunaosaidiwa, lazima tu respect hii effort ambayo wanaifanya.